Wengineko, polisi huko Bungoma wanawazuilia wahubiri watatu baada ya kukutwa wakiendeleza ibada licha serikali kupiga marufuku mikutano ya umma. Wahubiri hao kutoka makanisa ya Jehovah Witness, Apostolic Faith Ministries Mufutu na Repentance and Holiness walikuwa wakiendeleza ibada wakati walipokamatwa. Hata hivyo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Zakias Mwasame, baadhi ya waumini walifanikiwa kutoroka walipowaona maafisa wa polisi.
Mchezo wa paka na panya baina ya wahubiri na polisi hapa Bungoma umeonekana kuendelea kwa siku ya tatu sasa. Hii ni baada ya mhubiri Sostin Wafula wa kanisa la Repentance and Holiness kukutwa ndani ya nyumba hii kijijini Kibabii, eneo bunge la Kanduyi, akiendeleza ibada.
Bembe Peter Town.
Sibembe.
Sostin alikuwa ameupumbaza polisi kwa kukwepa kanisa lake la kawaida na kuandaa ibada ndani ya nyumba ili asigundulike, lakini wapi.
Chukua Biblia. Twende Biblia tunaenda na wewe. Beba.
Naye mhubiri Kevin Wekesa wa kanisa la Jehovah's Witness huko Mayanja Vitunguu pia alipatikana. Alijitetea akisema alikuwa amefika kanisani kufagia, japo alikuwa na zaidi ya watu 10 kinyume na maagizo ya serikali.
Nabii Daktari David Edward Owuor ametuambia mkae pamoja kama familia, msikae na watu wengine, kaa kama familia, alafu sikiza.
Hiyo sasa ni hiyo ni Aor na Yesu. Yesu naye amesema nini?
Pia sasa kuna maswali mengine ofisa sina vile naweza jibu kwa sababu yeye anatumikia nabii wa Mungu anatumikia Yesu.
Ah, huwezi jibu.
Kilomita kadhaa kutoka hapa katika mtaa wa Mufutu, mhubiri Godfrey Njoroge wa kanisa la Apostolic Faith Ministries naye alikuwa akijitayarisha kuvuna kutoka kwa waumini. Polisi walioongozwa na kamishna wa kaunti ndogo ya Kanduyi Abdi Shakur walimfumania. Wote wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma wakisubiri kushtakiwa hapo kesho. Haya yanajiri siku moja tu baada ya polisi kuwafurusha waumini wa kanisa Katoliki katika makanisa ya St Paul's Kanduyi na Christ the King mjini Bungoma walikuwa wamehudhuria misa. Makasisi wawili na watawa kadhaa walikamatwa. Viongozi wa makanisa mengine wamewataka wahubiri wakomeshe tabia hiyo, wakisema inahujumu juhudi za serikali za kuzuia kuenea kwa virusi vya korona.
I don't think it is the right time for us as a church, which should be the conscience of society, to inflict others with diseases.
Na katika kaunti jirani ya Trans Nzoia, kasisi pamoja na wafuasi wake 20 wamekamatwa baada ya kupatikana na polisi kanisani. Zakius Masame, NTV.